Vizuri, yeye anashinda.
Sawa sawa, ndio nasema sisi hapa tulifungwa na Yanga, yaani kiutani wao bora, lakini katika timu sisi timu yetu ni nzuri.
Timu imewekwa wapi?
Tukitaka kuamini hivyo, timu tunaenda kwenye mashindano makubwa, tutasafiri hapo, tunaona ubora wa timu. Sisi leo nafasi ndio zimetugharimu. Timu nzuri, wamecheza vizuri, tumekosa nafasi. Yanga ukiangalia performance ni nafasi moja ndio walioipata wametumia. Wamecheza nafasi gani nyingine?
Obvious.
Kwa hiyo Yanga ni timu bora, nyinyi timu nzuri.
Sisi tumecheza nafasi ngapi? Yanga timu bora, sisi timu bora, ndio timu bora zilizokuwepo Tanzania. Ukizungumzia Simba, mzungumzia Yanga. Hayo mengine ni matokeo ya mpira, unaweza ukawa bora ukapoteza mchezo.
Lakini mara sita
Kwa hiyo niwe Manchester timu mbovu.
Manchester mbovu kaka.
Manchester mbovu.
Barcelona, Madrid.
Lakini haipata matokeo, haipati.
Haipati, inapigwa.
Lakini Manchester leo kuzungumza Newcastle, Manchester bora. Kwa Simba ni bora. Nafasi tu. Tumekosa nafasi na mbona Yanga ametoa zile pasi.
Kuna kitu kimoja ambacho kipo,
Mara sita. Mara sita.
Ndio hivyo matokeo. Ndio nasema kiutani wa jadi, kiutani wa jadi.
Yaani hata mara 10. Hata mara 10 brother.
Sisi hapa tushamaliza ligi, tumefungwa mechi mbili.
Hata mara 10 kaka.
Yanga kafunga, sisi tumefunga mechi moja tu. Yanga kafunga mechi mbili. Tushamaliza ligi sisi. Msimu ule tumefunga mechi hizi.
Tutajua inakuwaje.
Tumefunga mechi moja, Yanga kafunga mechi mbili.
Bingwa.
Bingwa akawa yeye Yanga. Kwa hiyo sisi hapa tunapoteza mchezo kwa sababu tunakosa nafasi, tunaingiza nafasi nzuri, tunakosa matokeo. Ndio hicho tu Yanga chokuwa bora. Yeye kapata nafasi, kaweka.
nipo hivi.
Simba zote
Ndio hivyo.
Kocha wetu Fadlu tunampenda sana, kocha wetu Fadlu tunampenda sana, lakini tatizo la sabu, naamini hesabu iliyofanyika ya mwalimu ingefanyika mapema kwa Mukwala, kuna kitu kingeonekana, kuna kitu kingeonekana.
Hizo ndio point za kuongea hizo. Hizo ndio point za kuongea.
Fadlu tunampenda na tunamheshimu, katufikisha fainali, lakini kwamba swala la sabu waliangalie.
Sana.
Hata mtazamaji ukikaa jukwaani usiojua mpira una kitu unaona tu pale vipi.
First 11, first 11 upangaje?
Yaani Mukwala alifika stage kwamba yeye anakimbia angalie mpira unaopigwa mbele, lakini baada ya kuja mwalimu kuna kitu kionekana.
Sana.
Mimi na hakika mwalimu angepewa dakika 45 kuna kitu kingekiona sasa hivi, ungewajua upande wa kule, lakini baada ya tukio hili umetuhoji sisi. Kwa hiyo Fadlu, tunaomba kitu kimoja, Fadlu tunakupenda na tunakuheshimu. Tunaomba kitu kimoja kwenye swala la sababu timu tunayo. Mimi naamini nimefungwa, lakini leo na furaha kubwa sana.
Unafurahia nini kufungwa?
Hapana, tumecheza mpira, kufunga ni mojawapo wa mchezo.
Mtani anasema ubaya umeshakuwa ubwege sasa.
Ubaya sio ubwege. Alafu kingine kitu kimoja, waamuzi. Waamuzi, yani waamuzi wa kwetu wanaonyeshwa kwenye nje ya 18, lakini wenyewe wanaonyeshwa ndani ya 18.
Wamefanyaje?
Waamuzi wa upande wao wanaonyeshwa ndani ya 18, sisi nje ya 18. Kwa upande wa waamuzi, mechi iliyoisha kipindi kile tumefungwa goli 2 hapa. Kuna mtu alilaumu wachezaji tunafunga goli 2. Waamuzi wako watu wengine. Wale Waarabu kuna mtu alikuja kulaumu. Tumeondoka kila mtu umeshukuru. Waamuzi jau.
Sasa kwa nini hamkubali kwamba Yanga nyinyi hamwawezi, baada yake mnanyosha vidole waamuzi?
Hatuwawezi baada ya waamuzi wangapi watuwekee waamuzi wengine kutoka mechi nyingine. Watu Simba hii brother utachukua namba yangu.
Kwa sababu hata walipotoka nje waamuzi, Yanga alipata matokeo dhidi yake.
Tumefungwa tumeshukuru. Timu hii Simba waamuzi wengine hatufungi. Niamini mimi, chukua namba yangu.
Kwa hiyo shida waamuzi.
Waamuzi hawa
Mbona walipotoka wa nje mmefungwa pia?
sawa, tumefungwa kwenye mchezo, mtu alilaumu. Leo tumefungwa na waamuzi, ndio tatizo.
Unalaumu leo.
Shida mwamuzi wapi leo? Hebu ainisha matokeo matatu.
Waamuzi wa kwao walikuwepo ndani ya 18, makosa anaweka kwetu, lakini kwetu makosa anaweka nje ya 18.
Hata moja.
Kama umeona, fuatilia marudio kwamba maamuzi mengi pale, yani mtu anafinywa ndani, lakini naambia bana, hiyo sio faul, ngoma ucheze. Ngoma ucheze.
Hata moja.
Sawa, mechi ijayo tuwekee waamuzi ijayo hii timu Simba, mimi naiamini, afu utakuja kuniambia Simba hii inachukua ubingwa. Tupo.